Vijana wa kiume, si mmeona wenyewe kwamba ukijitunza na wewe unapata mwanamke timamu. Niliwaambia juzi hapa, mkaona kadada kanaongea. Kuna umuhimu mwanaume ukijitunza, ukiwa na fedha. Mwanamke anayekuja katika maisha yako ndio ataamua hiyo hela iendelee ama iishe. Mwanamke anakuja kwenye maisha yako ataamua hiyo karama iendelee au iishe. Si mmeona wenyewe kwenye kujitunza. Wanawake sisi hatutaki maendeleo, tunataka juhudi. Kwa hiyo mmeona dada yetu pale amefuata juhudi. Juhudi sio pesa, maana babake have everything. Juhudi, juhudi na kujiheshimu, kwa sababu sio yeye alikubaliwa na mwanamke tu, na maana amekubaliwa na familia. Kwa hiyo wewe hapo unapoanza kujiunderestimate na kuanza kumwunderestimate mdada wa watu, hujui kwamba that is your dream come true, lakini wewe kwa sababu umepata vichenchi vyako umekuwa unakuwa una womanizer kila kitu. Kwa hiyo umeishia kubaki na wanawake wanaokuchuna na sio wanaokupenda wala wanaotaka maendeleo. Sasa nataka niwafundishe kitu kimoja. The reason why wazungu wanaendelea sio kitu kingine, ni discipline. Hata wakina Mark Zuckerberg, wakina nani, you need a woman to empower you. Ah, you don't hear me. You need a woman to empower you. We were born to do this kind of job. Na ndio maana nyie mna mdomo. Ndio maana wanaume nyie mnacheka kuongea, sisi tunawahi kuongea. We good at business. Yaani ukiona wewe umekaa na mwanamke hapo atimamu hajaenda shule, hajui biashara, ni uongo. Na ndio maana unakuta hata ukitufungia ndani tumezaa, hatujaenda shule, lakini we always find a way to make money. Tukishaona kwamba mwanaume wetu hayuko sawa, tutauza hata dagaa. Na unakuta ni kama mwanamke ni kavivu tu, lakini kataenda One thing I want you guys to know ni kwamba wanaume wengi hamjui kwamba ukijitunza wewe unatunza karama yako. Ukijitunza wewe unatunza unajiheshimisha hata baadaye, kwa sababu trust me, rich people they don't like stupid men. There's no way tajiri atasema eti oh, nataka eti wewe uende ukamuoe mtoto wangu kwa sababu una hela. Ah, ah. Matajiri wanaangalia hekima, boundaries, kwa sababu ndivyo vilivyowafikisha hapo alipo. Sio mkupo wa pesa, sio mkumbuko wa pesa. No, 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 no. You have to be smart to maintain money. You have to be smart to make money big. You have to be putting a lot of boundaries in your life to be a billionaire. So unakuwa tu billionaire. No, kama ingekuwa hivyo billionaire ingekuwa ni ya kila mtu, maana pesa kila mtu Mungu anampaga, ama sometimes wanaonyima wanaamuaga wenyewe. So vijana, jifunzeni kujilea na kujitunza. It's about your future. It's about your future. Mi nili predict future. I didn't even know. You know.